Katika kuinua zao la tumbaku ambalo katika mkoa wa Ruvuma lilikuwa limekufa, uongozi wa halmashauri za wilaya ambazo zao hilo linalimwa wameshauriwa kutenga fedha kwa ajili ya kuwasaidia wakulima wa zao hilo ili waweze kuondokana na changamoto ya bei kubwa ya pembejeo ambayo wakulima hao inawakabili. Akiongea kwenye ufunguzi wa soko la tumbaku ambao umefanyika katika kijiji cha Libango halmashauri ya Namtumbo mkoani Ruvuma, mkuu wa wilaya ya Songea Mheshimiwa Kapenjama Ndile ambaye alimwakilisha mkuu wa mkoa wa Ruvuma Kanali Laban Thomas katika ufunguzi wa soko la tumbaku amesema wakulima wa tumbaku wa mkoa wa Ruvuma wamekuwa wakiomba serikali iwawekee ruzuku katika pembejeo za zao hilo kama ilivyokuwa kwenye mazao mengine. Hivyo katika kutatua changamoto hiyo, Mheshimiwa Ndile amezishauri halmashauri za wilaya ambazo zao hilo linalimwa tenga fedha kwa ajili ya kuwasaidia wakulima hao kwa kuwa zao hilo linaziingizia halmashauri hizo fedha nyingi.
Halmashauri hii fedha nyingi inapata kutokana na tumbaku. Sasa ni wajibu wa halmashauri kutenga fedha kuingiza kwa wakulima wanaozalisha. Sasa sio jambo gumu sana hili. Mnaweza mkawasaidia wananchi kwa namna hiyo. Watu wana mawazo ya kizamani tu ya kufikiri ruzuku lazima iwe serikali kuu. Halmashauri za wilaya zinao uwezo, zikiamua na waheshimiwa madiwani wakikasirika kabisa, wanaweza kusema tumepata shilingi milioni 800 mapato ya ndani. Kwenye tumbaku hamwezi kushindwa. Mnaweza mkafanya hivyo, mkasema tutanunua hata mfuko mmoja mmoja kwa kuanzia. Baada ya kusema hizo hela zote tunazozipata tulipane posho au sijui tufanye mambo gani. Posho ni pamoja na kuirudisha kwa wananchi ili wapate nguvu na ari ya kuzalisha zaidi na zaidi, na ninyi mkusanye ushuru zaidi na zaidi na zaidi.
Malengo ya msimu ni kuzalisha tumbaku kilo milioni 9,200,000, lakini kutokana na kuchelewa kwa maandalizi ya zao hilo kumesababisha wakulima kuzalisha kilo milioni 5 tu.
Taarifa ya tathmini ya zao shambani msimu huu wa kilimo 2022/23, zoezi lilianza tarehe 13 mwezi wa 3 na kumalizika tarehe 29 mwezi wa 3 2023. Ilibaini uwepo wa uzalishaji wa kilo milioni 5 tu, sawa na asilimia 56 ya makisio. Sababu zilizosababisha kutofikia malengo ni kuchelewa kwa maandalizi ya kilimo cha tumbaku hayakuwa mazuri, kwa maana kwamba wakulima makampuni yaliingia mkataba kipindi ambacho tayari wakulima walikuwa hawajajiandaa.
Ziko changamoto kadhaa zinazosababisha kilimo cha tumbaku kuyumba katika uzalishaji wake. Hivyo, ili kukabiliana na changamoto hizo, serikali inaomba kufanya yafuatayo. Tunamwomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kudumisha mshikamano kwa kuendeleza ujenzi wa viwanda vipya na kuvifufua vilivyokufa kwa kupambana na changamoto zilizosababisha kufa kwake, hususan kiwanda chetu cha Sontop kilichopo Songea.
Baada ya muda mrefu wa wakulima wa zao la tumbaku mkoa wa Ruvuma kukosa soko la kuuzia zao hilo, hatimaye soko limepatikana na wakulima wa zao hilo wameshukuru serikali kwa kuletea soko, hali itakayowafanya waweze kujikwamua kiuchumi.
Kwa kweli kwa siku ya leo hii biashara imeonekana imefanyika vizuri na gredi ambazo niliziona pale ni nzuri ambazo zinaridhisha. Kama huko mbele mfumo utakuwa unaenda hivyo, basi tutakuwa huna shaka kabisa zao la tumbaku linaweza kutuinua. Tofauti ya misimu ya nyuma, kikubwa zaidi ilikuwa malipo. Changamoto ilikuwa kwenye malipo. Mtu mkulima unalima na ukishaleta mazao yako sokoni, basi malipo yanakuwa ni hamna.
Biashara ya leo nimeiona kuwa mzuri sana. Ingekuwa kama miaka ya nyuma, kama safari hii ilikuwa leo hii, tungesema wakulima kweli tuna maslahi makubwa sana.
Labda tofauti ya msimu huu na msimu uliopita, tofauti yake ni ipi?
Tofauti yake niko kubwa sana kwamba msimu uliopita na msimu huu, yani huu msimu manake viongozi wengi ngazi zote huwa wanatuangalia sana toka mashambani mpaka saizi, kuanzia CCM, serikali yenyewe, mabenki, wa makampuni wanahudhuria mpaka mashambani.
Newton Ndenda, Ruvuma.